Karibu mtazamaji wa ZTV katika chaneli yetu pendwa kabisa, na hapa ninayo taarifa kuhusiana na ishu nzima ya Mashariki ya Kati. Ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na waziri mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudan kwa mazungumzo kuhusu mustakabali wa nchi jirani ya Syria katika ziara ambayo haijatangazwa mjini Baghdad. Blinken alitembelea ubalozi wa Marekani katika mji mkuu wa Iraq siku ya Ijumaa katika kituo cha mwisho cha ziara yake Mashariki ya Kati kufuatia kupinduliwa kwa serikali ya Rais Bashar al-Assad nchini Syria. Blinken na al-Sudan walijadili kutiwa hatiani kwa nchi nyingi katika eneo hilo na zaidi ya hapo, wakati Syria inahama kutoka kwa udikteta wa Assad hadi kwa matumaini ya demokrasia, inafanya hivyo kwa njia ambayo bila shaka inalinda wachache wote nchini Syria, ambayo inazalisha serikali shirikishi isiyoegemea upande wowote, Blinken alisema, akiongeza kuwa Syria haipaswi kuwa jukwaa la ugaidi. Nadhani huu ni wakati pia kwa Iraq kuimarisha uhuru wake na vile vile utulivu, usalama na mafanikio yake kwenda mbele, Blinken aliweza kusema katika taarifa yake iliyoweza kunukuliwa. Marekani na Iraq kwa pamoja zilipata mafanikio makubwa katika kuondoa uhalifa wa eneo ambalo Daesh waliunda miaka iliyopita. Hakuna anayejua umuhimu wa jimbo hilo zaidi ya Iraq kwa sababu ya kuendelea kuwepo kwa ISIS au Daesh nchini Syria, na tumedhamiria kuhakikisha kuwa Daesh haiwezi kuibuka tena, alisema Waziri Blinken. Wapiganaji wa upinzani walioipindua serikali ya Assad nchini Syria wakiongozwa na Hayat Tahrir al-Sham wamekanusha Al-Qaeda na ISIL na kusema kuwa hawana malengo nchini Iraq. Iraq ilichagua kutoruhusu makundi ya waasi wa Shia kuingilia kati nchini Syria, huku vikosi vya upinzani vikisonga mbele na hatimaye kuuteka mji wa Damascus wikendi iliyopita, licha ya wasiwasi wa Baghdad kwamba machafuko yanaweza kusambaa mpakani. Lakini katika hatua nyingine, kufuatia ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, aliweza kuwasili Baghdad baada ya kusimama Uturuki, ambapo pia alisisitiza kwamba ilikuwa ni lazima kufanya kazi dhidi ya kuibuka tena kwa ISIL. Alikutana na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ambaye alimhakikishia Blinken Uturuki haitatulia katika vita dhidi ya ISIL nchini Syria licha ya operesheni zake dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi ambao wanashirikiana na Marekani katika mapambano dhidi ya kundi hilo. Uturuki kamwe haitaruhusu udhaifu wowote kutokea katika vita dhidi ya Daesh, Erdogan alisema, huku akiahidi kutoacha katika harakati za serikali yake ya kuyatafuta makundi ambayo inayaona kuwa ni tishio kwa usalama wa taifa. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje Hakan Fidan alimwambia Blinken, Uturuki imejitolea kuhakikisha utulivu nchini Syria haraka iwezekanavyo na kuwazuia wapiganaji wa ISIL kupata nguvu nchini huko. Blinken pia alisema aliona ishara za kutia moyo za maendeleo kuelekea kusitishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza na kumtaka Uturuki kutumia ushawishi wake kuhimiza kundi la Palestina Hamas kukubali makubaliano yaliyopendekezwa. Tulijadili Gaza na tukajadili, nadhani ni fursa kupata usitishaji mapigano mahali hapo, na kile ambacho tumeona katika wiki chache zilizopita ni ishara za kutia moyo zaidi kwamba hilo linawezekana. Tulizungumza kuhusu sharti la Hamas kusema ndio kwa makubaliano ambayo yanawezekana ili hatimaye kusaidia kumaliza hili, alisema waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken. Zaidi ya Wapalestina 44,875 wameuawa na 106,454 kujeruhiwa katika vita vya Israel dhidi ya Gaza vilivyoanza Oktoba 7, 2023 mwaka jana, kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Ziara hii ya waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken inaleta picha kwamba tayari Marekani moja kwa moja ilihusika kwenye mapinduzi ya Bashar al-Assad nchini Syria, ambapo kwa namna moja ama nyingine Marekani ilichangia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kutoa misaada kwa kundi la Hayat Tahrir al-Sham linaloongozwa na Abu Muhammad al-Julani kwa ajili ya kuweza kumpindua rais aliyeondoka madarakani Bashar al-Assad. Hadi kufikia hatua waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken Kutaka suluhu pale nchini Syria kwa kusema kwamba Syria sasa ni ya kidemokrasia na haipaswi kujiingiza tena kwenye masuala ya ugaidi na vikundi ambavyo vimekuwa vikipelekea shida na amani kuchafuka katika nchi hiyo ya Syria. Waziri huyu wa mambo ya nje ya Marekani aliweza kusisitiza kwamba nchi ya Uturuki ni moja kati ya nchi ambayo yenye diplomasia chanya sana kwenye dunia hii na imekuwa ikishiriki kutatua mizozo mbalimbali katika ulimwengu huu. Hivyo imeombwa kuingilia kati hatua za machafuko za nchini Syria kuweza kuleta suluhishi ambapo watu wapatane, lakini vile vile hata makundi hayo ya wanashia pia yaendelee kuwa na amani na utulivu ili kuweza kuleta hali ya utulivu nchini Syria. Lakini vile vile waziri huyu wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken ameweza kuzungumzia hatua ya usitishaji vita wa pale nchini Palestina, ambapo Hamas pamoja na Israel wamekuwa kwenye mzozano mkubwa sana na mgongano wa kivita kufuatia mashambulizi ambayo yalianza tangu Oktoba 7 mwaka 2023 hadi hivi sasa bado raia wanaendelea kutaabika kufuatia hali ambayo iliweza kutokea hapo mwaka jana. Lakini vile vile ukiachilia mbali taarifa hii, hadi hivi sasa nchini Syria bado kumekuwa kuna vitisho mbalimbali kutoka kwa makundi ya Shia nchini humo vikitishia nchi ya Israel kwamba wasijaribu kuendelea kufanya mashambulizi katika ardhi ya Syria, kwa sababu hadi hivi sasa Israel imekwisha tangaza kuteka baadhi ya miji mpakani kabisa mwa Syria, ambapo eneo moja linaloitwa kwa jina la Bufel tayari liko chini ya nchi ya Israel hadi hivi sasa, huku vikosi vya kijeshi vya Israel vikizidi kusonga mbele kuweza kuteka maeneo hayo. Hii tu ni kwa ajili ya kuweza kujiimarisha kiulinzi kutokana na adui wa Israel ambaye ni Iran. Anaweza kutumia upenyo huo wa karibu zaidi kwa ajili ya kuweza kuisambaratisha Israel wakati wowote. Na kwenye mipaka ni kwamba nchi ya Syria ipo karibu kabisa na nchi ya Iran, hivyo inaweza kuwa ni njia sahihi kwa Iran kuweza kuweka hata bezi zake za kijeshi pale nchini Syria kwa ajili tu ya kuweza kutishia amani ya Israel ambaye anasapotiwa na Marekani kwa kiasi kikubwa sana. Sasa Marekani bado amekuwa na jitihada kubwa sana za kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa sawia. Ni kama vile utawala wa Rais Joe Biden unahangaika au unajaribu kuweza kuleta suluhu ya mizozo hii ili aweze labda kuondoka kwa heshima kwa wakati mwingine, kama ambavyo wachambuzi wa kidiplomasia wa kimataifa wamekuwa wakitoa maoni yao juu ya hatua hii ambayo inaendelea Mashariki ya Kati hadi kufikia hivi sasa. Sasa mtazamaji wa ZTV, kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi nikusihi usiache kusalia nasi kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.